Wanatii amri kutoka kwa shetani. Uzao wa mwanamke ni watu ambao wanamwamini Kristo, wanakubaliana na Kristo na imani yao iko katika Kristo. Kuna mtu hata ateseke namna gani hawezi kwenda kwa mganga, hata apitie shida namna gani, hata kama akipitia shida bado ataendelea kuambatana na Mungu kama Ayubu. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu alipitia shida zote, lakini hakuweza kumwacha Mungu, hakuweza kumwasi Mungu. Haleluya! Kwa sababu huyo uzao wa Ibrahimu, uzao wa Yakobo, uzao wa Isaka. Haleluya! Na wewe leo inabidi ujue kutofautisha kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapata matatizo mengi, tunapitia shida nyingi, tunasababishiwa na uzao wa nini? Wa nyoka. Haleluya! Lakini leo nimekuja na neno ambalo ni kombora la mwisho kabisa, kuangamiza kabisa. Maana Biblia inasema ya kwamba nitaweka uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa nini? Wa mwanamke. Nitaweka uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke, na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, na uzao wa nyoka utamuuma nini? Kisigino. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikatafsiri hapa ya kwamba yani kumponda kichwa, Biblia inasema kwamba Bwana ametupa mamlaka, Yesu akawapa wanafunzi wake mamlaka juu ya nyoka na nge. Haleluya.
Amen.
Nyoka na nini? Na nge. Nyoka ni Ibilisi. Bwana ametupa mamlaka juu ya Ibilisi. Haleluya.
Amen.
Shetani hana mamlaka juu yako. Wewe ndiye utakayeamua juu ya shetani umfanyie nini.
Amen. Amina.
Kwa kuwa Yesu akasema, angalieni, tazama, nimewapa amri juu ya nyoka na nge.
Yes. Yes.
Amri maana yake ni nini? Ni neno lisilopingika, neno lenye nguvu ambalo likisemwa hakuna mjadala.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hilo ndiyo nguvu, ndiyo nguvu ya Wakristo, ndiyo nguvu ya watu wanaomjua nani? Mungu. Tuna uwezo kumwambia shetani kaa chini, na shetani afanyeje?
Anakaa.
Anakaa chini. Unamwambia shetani tulia, na shetani afanyeje?
Anatulia.
Anatulia. Kubali kupelekeshwa na shetani, kwa sababu Yesu Kristo ametupa mamlaka juu ya shetani, ametupa nguvu juu ya shetani, na sio tu juu ya shetani, pia na uzao wake ambao ni inge.
Yes.
Inge ni wachawi na hao watu wanaomtumikia nani?
Mungu.
Shetani. Wao kazi yao ni kuzuru, maana sumu ya inge inazuru.
Amina.
Haleluya.